Shirika lisilo la kiserikali la EGPAF limetenga zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kupambana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, kifua kikuu na kuboresha huduma za uzazi wa mpango katika mkoa wa Tabora.
Akizungumza na wadau wa sekta ya afya kutoka halmashauri zote za mkoa wa Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amewataka kuhakikisha pesa hizo zinatumika kwa lengo lililokusudiwa.
Kama unakuja mpaka tarehe mwingine kama hiyo ndio unaanza kupata mafaili, mtu anasema nini? Tutakutumbua. Tutakutoa mkurugenzi tendaji tatu. Nendeni mkasimamie hela hizi za kuja kukaza kwa mzee. Kama vile mnavyosimamia hela nyingine za serikali na mapato mengine ya serikali. Watu wanajua wanapata pesa. Hela kirudi maana huduma haikutolewa.
Nguli Kamba ambaye ni mganga mkuu wa mkoa wa Tabora amewataka wananchi kujitokeza kupima virusi vya UKIMWI, kifua kikuu na kupata huduma za uzazi wa mpango, hatua ambayo itasaidia kufikia malengo ya serikali ya kupunguza maambukizi ya VVU, unyanyapaa na vifo vitokanavyo na UKIMWI.
Hii ni njia mojawapo kwamba wadau hawa ambao wanaendelea kutusaidia kuhakikisha kwamba kila mwananchi, wale ambao hawajawahi kupima afya zao wajitokeze, kwa sababu ndio muda wenyewe. Ukigundua mapema, tumegundua inasaidia hata kupunguza maambukizi.
Lakini jamii isiwanyanyapae wagonjwa wa UKIMWI, na kuhakikisha kwamba wale akina mama wote ambao katika umri wa kujifungua wanafanyiwa uchunguzi wa awali wa saratani ya mlango wa kizazi.
Kutoka Tabora, Upendo Salu, Channel 10.